Mnamo tarehe 1 Januari 2022, wakati wa ibada ya mkesha, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alitoa unabii kuhusu spika wa Bunge la Tanzania wakati huo, Mheshimiwa Job Ndugai, na hivi ndivyo alivyosema.
There was a message I delivered
Kulikuwa na ujumbe niliachilia
last year
mwaka uliopita
about one of the leader,
kwa habari ya kiongozi mmoja,
I mean the leader of the parliament.
Manake kiongozi wa bunge.
I delivered the message from one of the leader
Niliachilia ule ujumbe kutoka kwa kiongozi mmoja.
I said, go give this man message.
Nikasema nenda ukampe huyu mtu ujumbe.
He can go to any man of God to pray.
Anaweza kwenda kwa mtumishi wa Mungu yote ili amwombee,
even if he cannot come to me, because I'm seeing something shooting.
hata kama hajaja kwangu, Kwa sababu nimeona kitu kinamshambulia.
It's like an arrow shooting his heart.
Ni kama mshale kinamshambulia Kinashambulia moyo wake.
I was talking about the leader of the parliament.
Naongelea kwa habari ya kiongozi wa bunge.
I delivered the message in secret, in secret.
Nikaachilia ujumbe kwa siri, Kwa siri.
And I believe
Na naamini
the man that I give that message,
mtu ambaye nilimpa huo ujumbe, Ameufikisha ule ujumbe.
he delivered the message. We need to pray.
Tunahitaji kuomba.
I think all of us, we know the leader of parliament.
Nafikiri wote tunamjua kiongozi wa bunge.
We know it.
Tunajua.
We know him, I mean.
Tunamjua.
Praise God. But I delivered the message.
Lakini niliachilia ujumbe, na ule ujumbe Ulienda.
and the message went there. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
But our prayer can bring peace.
lakini maombi yetu Inaweza kuleta amani.
Siku ya Jumatano tarehe 6 Agosti 2025 ilitangazwa taarifa ya ghafla ya kifo cha aliyekuwa spika wa Bunge la Tanzania tangu 2015 hadi 2022 wakati unabii unatolewa, Mheshimiwa Job Ndugai.
He can go to any man of God to pray.
Anaweza kwenda kwa mtumishi wa Mungu yote ili amwombee,
even if he cannot come to me, because I'm seeing something shooting.
hata kama hajaja kwangu, Kwa sababu nimeona kitu kinamshambulia.
It's like an arrow shooting his heart.
Ni kama mshale kinamshambulia Kinashambulia moyo wake.
I was talking about the leader of the parliament.
Naongelea kwa habari ya kiongozi wa bunge.
Kwa habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Bunge Duniani Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mbunge anasikitika kutangaza kifo cha spika mstaafu aliyekuwa mbunge wa Kongwa Mheshimiwa Job Justino Ndugai kilichotokea leo tarehe 6 Agosti 2025.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Dr. Tulia Ackson anasikitika kutangaza kifo cha spika mstaafu na aliyekuwa mbunge wa Kongwa Job Justino Ndugai kilichotokea leo tarehe 6 Agosti 2025 jijini Dodoma.
Kwa masikitiko makubwa, naomba kutoa taarifa ya kifo cha kiongozi wetu, mwanasiasa mkongwe na spika mstaafu wa bunge Mheshimiwa Job Justino Ndugai kilichotokea leo jijini Dodoma. Natoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa na wananchi wa jimbo la Kongwa. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subra katika kipindi hiki kigumu, amesema Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson.
Mungu anapozungumza, wenye hekima husikiliza.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.